Mtakumbuka palitokea tatizo baada ya tamko kwamba bodaboda wasiingie mjini. Nilikaa nikaona kwamba nitengue lile, lakini jambo la nani aingie, wakae wapi, wasipange serikali, wapange wenyewe. Kwa hiyo katika utawala bora, wilaya ya Ilala ina mkuu wake wa wilaya. Mimi ni mkuu wa mkoa ninaongoza wilaya 5. Na kabla hapo bodaboda wenyewe waliniambia tuanze na wilaya moja ya majaribio, halafu baada ya hapo zitafuata wilaya zingine. Kwa hiyo niliwakubalia, nikawaambia tuwahusishe na wadau wengine wote, LATRA, polisi, walemavu na wadau wote watumiaji wa barabara. Nashukuru mkuu wa wilaya ya Ilala alifanya kazi hiyo vizuri sana, aliwashirikisha wote. Na mimi mkazo wangu ulikuwa serikali isifike mahali ikashinikiza, serikali ikae pembeni ili hawa wadau wenyewe wajipange wenyewe. Ndio ilipotokea mara ya kwanza ilitajika labda hata vituo 15, lakini wamekaa wakakubaliana, wakasema tuna vituo 9. Nikamwambia mkuu wa wilaya, wala usitangaze wewe, watafute hao wanaohusika wenyewe waliseme, kwa sababu ni lao wenyewe. Kwa hiyo kilichotokea sio lawama ya mkurugenzi, sio ya mkuu wa wilaya, bali kama mnavyosema ni makubaliano yenu wenyewe. Sasa baada ya jana ni mapokeo, na wasiotutakia mema wakati mwingine hutengeneza habari zao. Kwa hiyo jana badala ya kueleza kwamba kuanzia sasa bodaboda wameratibiwa, wana vituo vyao, lakini ikaambiwa kuanzia leo kesho bodaboda hakuna kuingia. Lakini hawakufanya kazi ya kusema kuna vituo vingapi, hawakutaka kueleza kwamba uamuzi ule umetolewa na nani. Na ndio maana leo ukisema tamko lile lililotolewa lilitolewa na nani, maana mtu kakaa kwenye mtandao kasema kuanzia kesho ni marufuku bodaboda kuingia, lakini mtu huyo angemuona mkuu wa wilaya, angemuona mkurugenzi, angemuona mzee Malecha, angemuona mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, ingekuwa vizuri zaidi wangelisema wenyewe kwa nini wamefikia hapo na makubaliano hayo ni ya kwao wao. Sasa mimi niseme hivi, haya mlioyasema kwa niaba ya serikali, na mimi naomba niwashawishi tusimlaumu waziri. Mimi waziri alichoniambia anataka ajiridhishe maelezo sasa rasmi ya jambo hili, na mimi niwashawishi. Na hata hapa mliona nilikuwa nampigia simu wakati wewe unaongea, akasema basi naomba na mimi nipate maelezo, maana kila mmoja ameyapata kwenye mtandao. Kwa hiyo nataka niseme hata leo bungeni nimemsikia mtu aliibuka na hoja akaulizwa, hivi wewe unaongelea habari ambazo umesema umeziona kwenye mtandao? Sisi tulihisi huko Dar es Salaam, na hapo unaongelea ukiwa na ushahidi, kumbe na wewe habari hizi umezisoma kwenye mtandao. Kwa hiyo bunge halikutaka kujadili jambo lile kwa sababu mbunge mwenyewe alikiri kwamba aliko kwenye mtandao. Sasa mimi halo, haya. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa baada ya kikao chetu na nyinyi hapa chini, nilipanda juu nikawaomba kwamba niweze kuongea na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ambaye ni waziri ofisi ya Rais TAMISEMI.
Juu ya jambo hili la mtafaruku uliojitokeza baada ya makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa ya utaratibu mzuri wa kufanya shughuli zetu za usafiri hapa mjini, na kwamba makubaliano ilikuwa kuwa na vituo 9 na vituo 3 vya bajaji. Sasa baada ya mtafaruku huo, ilibidi Mheshimiwa Waziri asimamishe zoezi hili mpaka apate maelezo ya kutosha juu ya jambo hili na utulivu wake na usalama wake. Kwanza, naomba nitumie nafasi hii kurudia tena ufafanuzi uliotolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala kwamba hakuna katazo la bodaboda kuingia au kuingia mjini, bali kuna utaratibu uliowekwa wa vituo kuja kwa utaratibu, jambo ambalo limefikiwa muafaka na wadau wote. Baada ya mazungumzo yangu ya muda mrefu ya kumshawishi Mheshimiwa Waziri, natangaza rasmi amekubali. Amekubali utaratibu uliowekwa kwamba wenzetu wa ulemavu na bajaji zenu muwe na eneo lenu na vituo vyenu eneo lenu la kujidai, na hawa ambao waliowekewa vituo 9 waendelee na utaratibu huo. Kwa hiyo ameridhia na ameridhika. Kwa hiyo turudi kama ambavyo ilikuwa imepangwa.
Makala, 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 makala. Nipe niwaeleweshe. Nipe niwaeleweshe. Walemavu waendesha bajaji wanabaki kama tulivyokubaliana. Hilo la kwanza. La pili, kuna hoja wasiokuwa na ulemavu je? Sasa ndio najibu, ndio najibu, ndio najibu, nisubirini basi. Na ndio naelekeza ufafanuzi ulivyo. Wasio na ulemavu waendesha bajaji hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Narudia tena kwa msisitizo. Narudia tena kwa wasionisikia. Wasio walemavu hawataruhusiwa kuingia katikati ya jiji. Lakini tulikubaliana hata sisi walemavu tupo wengi sana. Kama tutaruhusu wote watoke wapi wapi waingie mjini, hatimaye itarudi yale yale. Tutaweka utaratibu, tutajiratibu. Mwenyekiti wa bajaji yupo, tunamwamini, tumemchagua na tumewachagua viongozi, watasimamia uratibu huo na tutashirikishana wote kwa pamoja ili kupata riziki yetu ya kila siku. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi nilioelekezwa. Hata kama sasa hivi kuna mtu ana namba ya Stella ampigie, jibu litakuwa ndio hilo.